Ayo TV na millardayo.com. Hakika ni simanzi na majonzi, na hapa ni kutokea maeneo ya Mbezi nyumbani kwa marehemu aliyekuwa katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza, na nimesimama nyuma yangu kama unavyoshuhudia, ndugu jamaa na marafiki wako hapa nyumbani kwa marehemu na wakiaga mwili, huku ratiba ikionyesha kwamba hapo kesho, yani Disemba 29, mwili wa Mngereza utaagwa pale katika viwanja vya Karimjee kabla ya kusafirishwa kuelekea Kilimanjaro kwa ajili ya shughuli za mazishi.
Ile kamati ya mwili naomba isogee hapa. Ile kamati inahusika na mwili naomba msogee hapa kwa mwenyekiti, kuna maelekezo ya kupeana.
Lakini kwa ufupi sana, mimi marehemu namwita si tu kaka, rafiki, baba, lakini pia ni mwalimu kwangu. Wananchi hao wa Kibamba wanajua mimi nimekuwa mtumishi wa umma takriban miaka 17. Nimeacha juzi tu mwezi wa 8 nilivyoomba dhamana ya kuwasimamia kwenye jimbo hili. Katika wizara zote zaidi ya 5 6, ikiwepo wizara ya elimu, mafunzo ya ufundi kwa kipindi hicho. Lakini zaidi ya hilo nilikuwa ninao mipango mingi sana ya kumfikia na anipe ushauri juu ya wasanii wetu, juu ya swala zima la sanaa katika jimbo letu. Lakini na mimi mara nyingi huwa nafarijika sana. Nimekuwa nikisema wazee wangu wengi ambao wako huko Oysterbay, Masaki na maeneo mengine Upanga, wakimaliza utumishi wao wanarudi jimbo hili la Kibamba. Wengi wamejenga huku, ninatambua wastaafu wengi wako huku, lakini pia wako watumishi wakubwa ndani ya serikali yetu ambao wanaishi ndani ya jimbo hili. Wengine ndio hawa kina Godfrey Mngereza. Nataka niseme nimeumia sana, lakini najua nimesimama hapa kusema kwa niaba ya wananchi wa jimbo. Mheshimiwa Diwani amesema sana juu ya nafasi ya kaka yetu, ya mzee wetu huyu kushiriki katika masuala ya kijamii na ya kiimani pia. Amekuwa karibu na sisi, sisi ni vijana, amekuwa akituongoza kwa maneno, lakini amekuwa ni mshiriki mzuri wa maendeleo katika eneo lake la Luguruni. Kwa kweli wanafamilia, mimi niseme tu, Issa Mtemvu ni mbunge wenu. Kwa wadogo zangu mimi ni kaka yenu. Kwa mama mimi bado ni kijana wako. Wakati wako wowote pia baada ya haya una nafasi ya kuniita kwa Issa, kwa jina kabisa, Issa njoo, mimi nakuja. Huwa ninaitika sana kwa mtu mmoja mmoja, kwa maendeleo ya watu, lakini vile vile kwa mambo mengine makubwa kwenye jamii.